My people, karibuni sana to another piece of Umbea. It is a new day guys, a new episode. Kama umewatch our previous post, vitu ni mingi sana guys, but muda ndio hakuna. So today tumepatana hapa na Pastor Isaac because mambo ni mingi siku hizi, hatuachani, ni kupiga simu, uko wapi tupatane, bra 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 bra, vitu mob sana. So saa hii mnajua it is very heated, it is very, hata sijui niseme nini, but vitu zimekuwa mingi sana. But guys, kitu nawapenda ni ati you pray for us, unatusupport kwa njia zote, akina Kirubo, akina Hashora, Kwamboka, Betty Malovi, Eunice Westlake, each and every person. Thank you so much my people, you're always the best and you keep us moving. So our background is kuku, iko na makuku mingi and everything, but tumekuja hapa tupige story tujue what is happening, vile tutasaidiana because hii safari si rahisi watu wangu. Watu mlisema pastor oh bra bra bra, but ako hapa, maswali zote tunazijibu. Vipi Pastor Isaac?
Poa sana.
Unaendeleaje?
Mi niko poa kabisa, namshukuru Bwana kwa sababu ya mahali amenifikisha.
Kabisa kabisa. Aha. Kweli.
Na nimeona mkono wake, nimeona nguvu zake na neema yake ikiwa pamoja nami. Yeah.
Pastor Isaac, unajua pia watu pale hivyo wameniuliza maswali mingi kukuhusu.
Yes.
Vitu pia umekuwa ukipigana vita mingi sana. I would love to know, kwani what is not happening? Why all this? Tunaenda kumaliza, tulianza kutoka sijui mbuzi, mara sijui kunaenda aje, as in I'm not understanding.
Unajua vita, hii vita si ya kupigana ovyo ovyo. Vita ya kiroho inafaa uwe matured na uwe in the spirit ndani kabisa. Ndio kama hujajielewa na kama hujajua wewe ni nani, ile maroho ambayo unaenda kuondoa inaweza kakuandama wewe mwenyewe kama hujijui. So kwa maana tunaambiwa, hata Biblia inatuambianga ukienda mahali kufukuza demon, kaa ukijua ni nini unaenda kufanya na wewe ni nani.
Kweli.
Yeah.
So hiyo inamaanisha vipi?
Hii inamaanisha hivi, kama wakati tunaomba ile tunaenda kupiga ni nguvu kwa nguvu zingine, so tunaenda kupigana na nguvu ya giza. So ile nguvu kama mimi sijajielewa na sijajijua ni nini, na kama Roho wa Mungu hayuko ndani yangu, ile nguvu itanishinda. Yeah.
Pastor Isaac, ningependa ufafanue vizuri because kutoka mbuzi tena tukaenda pale the dark room, unajua pia watu hawakuja what was happening. I would love you to explain more about that one ndio before hata tufike kwa the next move.
Yeah. Wakati tulienda kuomba mahali pale, tukapata ule mama ni mbuzi anakula majani. Na hapo ndio nilichukua hatua ya kuambia Mungu kitu. Na the more niliongea na Mungu wangu, alinionyesha venye niombe, na wakati niliomba huyu msichana akarudi sawa. Na the more alirudi sawa,
So hiyo haikuwa mbuzi ya ukweli.
haikuwa mbuzi sawa, haikuwa mbuzi ya ukweli. Yaani ni venye unaweza rushiwa roho ya unyama, hakuna kitu huwezi kula. So huyu alikuwa amerushiwa roho ya mbuzi. So wakati wakati nilimuombea, roho wa Mungu akaninenea. After that tunaweza enda mahali alikuwa, hapo ndio hiyo roho ilikuwa imetoka. So wakati tulienda mahali pale kutoa zile maroho, tulienda tukapata ile nyumba iko na giza. Na kwa ile nyumba ungepata mwangaza. Kwa sababu ile nyumba, hakuna nyumba ya mchawi inakuanga na mwangaza. Zote zinakuanga giza. Kwa sababu ni maroho za giza zinafanyiangwa huko. So wakati tulienda mahali pale, si tulipata ni giza. Lakini wakati tuliomba, mimi ndani yangu nilihisi kuna roho ambayo mbaya inatendekanga mahali hapa. Na wakati niliomba ndio Mungu alininenea akaniambia, hii roho ya ile roho huyu mama alikuwa amerushiwa ya mbuzi ilikuwa imetendewa mahali pale. Na wakati tuliomba hiyo kitu, ndio naye Mungu alifanya mambo yake. Ndio ule mtu akatoka mbuzi na akaingia kwa mtu, akawa mwanadamu kawaida.
So kulingana na vile mama ulimuona pale ama ukampata. Najua mama mimi sijui unless unajua hii vita si ya mwili.
Ya, hii vita si ya mwili. Na wakati tulifika mahali pale, ule mama ndani yake alikuwa na roho ya uchawi na kiuchawi. So ile uchawi alikuwa anafanya pale, unapata hata watu wanatoka na huko wanakuja wanamletea mambo. Na mambo za kiuchawi,
Na kama unapigiwa
zinakuanga na aina mingi sana.
naweza iweka silent tumalize.
Kwa sababu unaweza pata kuna mambo zingine zinatendekanga ovyo ovyo. Pastor ndiye ananipigia.
Eh? Ni pastor. Oh, pastor mwenzako. Unaweza ongea naye hata kama ni dakika 2.
Guys, kazi si rahisi wadau, ama namna gani? It's not easy and things happen and
Yes? Tena daddy. Ameni.
I believe kila kitu itakuwa freshi because nyinyi mmekuwa mkiniuliza maswali mingi sana, wengine mnaitisha namba and mimi sina majibu.
No tũgũthiĩ.
Tafadhali pastor ako hapa, tupige story, tuombeane.
Eh?
So subscribe, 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 like the video, share to your people because kazi si rahisi wadau.
Ndacio ndageria gwĩcũrania ũũ ndakiuga atĩrĩrĩ, tondũ rĩu ng'ombe icio ĩkũbidi ndĩcirehe niĩ mwenyewe. Eh? Aca.
It's not easy at all, at all, at all. Yes, director?
Aca rĩu nĩ ngwenda gwĩbanga nyume.
Oh, asonge. Unaambia usonge kidogo. And we, unajua watu pia mlikuwa mnasema ati oh, ati mnasema kazi si kazi pale hivyo kufukuza, ati hatuombangi, tusapotianangi. We do. Me myself, I believe there is God in heaven and all is going to be fine. So guys, tutatafuta tu solution vile tutasaidia hii familia, vile yani tutakuwa so much in Christ na tutakuwa spiritually oriented because vitu ni mingi wadau. So tunafanya kila kitu yenye mnasema and everything. Are you okay? Aha, ulikuwa unanielezea kitu.
Tulikuwa mahali pale sasa. The more tumeenda kufukuza ile roho ya kiuchawi, ile ni roho unaenda kupigana nayo. Na kama hujakuwa ndani ya roho ama hujajuana na Mungu wako vizuri, ile roho itakushinda. Kwa maana unaona hata wakati tulifika mahali pale, unaona kama nimeishiwa na nguvu, lakini si kukufa moyo. Niling'ang'ana tu nikaomba ndio niweze kupigana na ile roho. So kwa maana tunaambia enda ukijijua we ni nani. Na mimi nilifurahia kwamba nikipata ule mama ambaye alikuwa mbuzi amerudi normal. Yeah.
Lakini Nilsens, hiyo uliona, hiyo ni spirit amerushiwa ya unyama ya mbuzi.
Hiyo ilikuwa spirit ambayo alikuwa amerushiwa.
Juu alikuwa anatoa sauti kama ya mbuzi, ana behave kama mbuzi like.
Alikuwa anatoa. Alikuwa na behave kama mbuzi kwa sababu alikuwa amerushiwa spirit ya mbuzi.
So okay, saa hii vile huyo mama, mimi najua watu wana pia watu kwa comment section wanasema huyo mama ni strong sana, tunafaa tufanyaje? Ama how should it be?
Tutang'ang'ana tu na maombi. Yeah. Na hakuna roho yote ya giza haijawahi weza Yesu. Ni lazima Yesu, ni lazima nguvu za Yesu, kwa sababu tukiomba tunaitishanga moto wa Roho Mtakatifu. Ile moto, ile tunasemanga fire, ikaweze kuondoa, ikaweze kuchoma yale maroho. Wakati ukisema fire, anasikia kama anachomeka ndani yake, si yeye anachomeka, ni ile ambayo iko ndani yake, ile spirit iko ndani yake ndio inachomeka. Yeah.
So in short, what did you see the moment you were there? Kwa hiyo room, kwa hiyo compound, kwa huyo mama, like vile ulimuhandle, like what did you see?
Wakati niliingia mahali pale, niliona katika hiyo nyumba yote na hiyo compound yote imezingirwa na roho ya kiuchawi. Kwa maana hata watu wa hiyo ploti hawajielewi, watoto wake hawajielewi, kwa sababu yeye ndiye aliwafanyia hivyo. So wameanza kuingia hadi kwa majirani, anawafanyia haya mambo. Yeah.
So tunafaa tufanyaje?
Itabidi tuombe, na tukishaomba Mungu atajiadhirisha. Yeah.
So pia tulienda kuangalia msoo tukapata ni kama hayuko ama ilikuwa nini? Hayuko and everything. Anaweza kuwa amerudishwa huko ama nini inaweza kuwa ikihappen.
Tulienda tukapata hayuko. So tutarudi tena, tutakufa moyo. Tutarudi tena tumwangalie.
So shida inaweza kuwa nini kwake?
Sida wakati tutaomba, Roho wa Mungu atatujulisha ni nini ilikuwa inaendelea. Yeah.
So wewe tumepatana hapa guys, because we thought this is the first meeting point before we even go at the next step. So tulikuwa kwa njia tunaenda huko kwa that place and we believe Msoo atapatikana, hatujui mahali yako ama communicate ama maybe.
Hatujaongea na yeye na hatujaongea na mtu yeyote wao. Sisi kenye tutafanya, tutaenda hadi huko tuombe. Na tukiomba Mungu atajiadhirisha mahali pale.
So mission nafaa kuwa vipi ndio tujipange hapa before hata tuende?
Kenye tutafanya ni kuomba, tutaomba, tuitishe Roho Mtakatifu aweze kutuongoza. Yeah.
Lakini zile vitu mbaya mbaya we are doing away with it.
Watu wanasema huyo mama ni strong sana bwana.
Sasa hiyo isikustue, hiyo achia Mungu na uniachie, sababu ile nguvu ambayo nitaitisha Mungu wangu ataweza kuniwezesha nikaweze kumaliza ile roho. Yeah.
So saa hii tuende tukuwa strong kabisa.
Sasa hii tutaenda tukiwa strong.
Guys, from here we are going to that place because we want to ziishe zote zikamilishe, tujue what is happening. Pastor ako hapa, tumepiga story, tunataka kujua what next and everything. So guys, tembea na sisi from here to that place. Whether tutafika salama, whether mimi sijui, but pastor amesema mission inaanzia sasa hivi. Ama aje director, mko tayari? Mko tayari pia?
Tuko tayari? Hata nimegoja tufike huko.
Ningependa sasa uombeshe kwa kifupi tu, ile kwa maombi kwa kifupi, ndio tuanze safari tuende mission.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mission is to rescue the kid. Na by the way, about the kid, vile tulipata yule mtoto, ndani yako, as in, what was that?
Yeah. Ile si mtoto. Wakati tulishika ule mtoto, kuna roho ambayo ilikuwa inatembea mahali pale. Unaweza kuwa umeshika tunda, na wakati umeshika hiyo tunda, ushike kwa mkono yako, ukiondoa upate sio tunda. So wakati tulienda kuomba, ndio tulipata ule mtoto
Ashageuka.
ashageuka.
Ashakuwa msote.
Ashakuwa msoo tena. So ule mtoto hakuwa mtoto wa kawaida. Yeah.
So kuna fikiria kuna watoto maybe wengine wamefungiwa huko ndani, ama itabidi tena turudi tena hiyo kuzimu tena.
Itabidi turudi huko tuweze kutoa hadi wale watoto wako huko juu. Ni watoto wengi sana.
Okay, what?
Yeah. Ni watoto wengi. Itabidi tuende tuwatoe huko ndio Mungu aweze kujidhihirisha na wao.
So ni watoto ameteka ama ni watoto wamesacrifice ama nini?
Ni watoto wameshika mateka kwa sababu wazazi wao wanaishi wakitafuta watoto lakini hawajaijua. Yeah.
So si wa kwanza, maana huyo ni mtoto shetani yani.
Huyo ni mtoto wa shetani. Yeah.
So kuna wengine wengi.
Kuna wengine. Sasa tulienda tukatoa mtoto.
Tukifikiria ni mi by the honestly I have not seen Maya.
Yeah.
Niliona tu picha yake, so siwezi recognize this is Maya. Boni akasema ni light skin, something like that. So me I don't know. Mission ni kutafuta mtoto. Nini ingine? Kumaliza hizo madhabahu zote na and what?
Sasa tukishamaliza zile madhabahu zote, tutakuwa tumepata watoto wote na tukawatoa mahali pale na tukawaombea, ndio ile roho iweze kuisha.
Na mbona anataka watoto nyara, watoto wadogo?
Hiyo ndio yeye ndiye anataka atajirike na watoto.
So watoto ndio wanatumika.
Watoto ndio wanatumika hadi yule mama apate fedha. Yeah.
Za kujikimu and everything.
Za kujisaidia, za kujikinga yeye mwenyewe asijulikane mahali yako. Yeah.
Mbona inaweza kuwa ni mtoto wake kweli?
Boni ni mtoto wake?
Ama hata hatuna habari.
Itabidi tu tuombe roho wa Mungu atuonyeshe. Yeah. Kwa sababu hatuna habari sure bet ama ni yeye. Lakini tutanenewa na tutaonyeshwa ama ni wake. Kama ni wake, yeye ndiye ataweza kutuelezea venye kulienda na venye kunafanyikanga na ile hiyo boma kunaendanga aje, wanakaanga aje. Yeah.
So pastor, omba kwa kifupi tuanze mission.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tumekuja mbele zako tukisema ni asante kwa sababu ya wema wako na utukufu wako Jehova. Tumeitisha neema yako, tumeitisha utukufu wako Jehova. Tutapoenda Jehova, tunapoondoka Jehova, tukienda Jehova kuangalia Jehova watu wako mwana wa Mungu Jehova, kaweze kuendanisha nasi Jehova mwana wa Mungu. Roho yote ya giza Jehova ambayo ingekuwa mbele yetu ama nyuma yetu Jehova ama kando zetu, tumeiondoa katika jina la Yesu Kristo my Father. Tutakapofika mahali pale Jehova, ukaweze kujidhihirisha, ni katika jina la Yesu Kristo kuomba na kuamini.
Amen.
Amen.
So guys, we are on a mission and tunaomba pia nyinyi mkuwe nasi, mtuombee and what else, like mtu support kwa njia zote, because pastor amesema kama the first one inaenda kama ni kufail, we have to make sure that we get the kid and the rest of the kids wenye wametekwa pale hivyo, tujue Msoa hali yake iko vipi, because Msoa hapatikani, is missing, we don't know where she is. Hatujui kama bado amefungiwa kwa hiyo nyumba, hatuna habari, like we know nothing. So we are going to stick to the mission and I hope kila kitu itaendelea vizuri sana.
Itakuwa sawa kabisa. Mimi najua kupitia maombi ya siku ya leo kutatendeka mambo mazuri. Yeah.
Even maombi ya mafans and everything.
Maombi ya mafans, mwenye anatushikilia kwa maombi, mambo yenyu itasaidia. Yeah.
So we go as a team.
Sasa tutaenda tukiwa pamoja, tuungane pamoja, tukiomba tushikane pamoja, ndio tukaweze kushinda yale maroho nguvu.
Guys, Let us stick to the mission. Twende pastor. Ama namna gani?